Nini maana ya kutumika? Kutumika ni kutumiwa na Mungu kama chombo cha kufanya miujiza, kuponya watu, hekima kwa watu, kuongoza watu. Unaweza ukatumiwa kwa neema na karama za Roho Mtakatifu, au ukawa unatumiwa katika namna ya kufungua watu kwa kupitia mafundisho. Kuna kitu kinaitwa neno la hekima, njia sahihi ya kutumiwa na Mungu kwenye neno la nini? La maarifa. Kutumiwa na Mungu ni kutumiwa au kutumika na Mungu, maana yake ni kutumiwa na Mungu kama chombo kile Mungu ambacho anakitumia ili kufanya mambo yake, iwe miujiza, iwe ishara, iwe uponyaji, iwe mafundisho na mambo mengi ambayo atakuweka katika eneo fulani. Na Mungu wakati mwingine hutumia kitu chochote. Ukisoma maandiko, kuna sehemu utaona anamtumia kunguru kupata kumlisha nabii wake. Kuna sehemu nyingine utaona anamtumia punda kuweza kuzuia Israeli usipate kulanika. Punda akazungumza. Kwa Mungu anaweza akamtumia mtu yote au kitu chochote ili kufanya jambo lake lipate kutimilizwa kwa majira yale ambayo anahitaji atimizwe. Inaweza kuwa mwanadamu, anaweza kuwa mnyama au kitu chochote kile akakitumia. Na hapo haiangalii utakatifu, na hapo haiangalii mtu wa kanisa au si wa kanisa. Na jambo la pili nasema kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni tofauti na kutumiwa na Mungu au kutumika na Mungu. Kumtumikia Mungu ni kujitoa kwa hiari, upendo na utii kufanya kazi ya Mungu. You have to decide, naamua mwenyewe pasipo kutazama nini unapata wewe, ila unaenda kwa hiari yako, kwa upendo wako na utii kumtumikia nani? Yule anayejitoa kwa hiari, kwa upendo na utii kwenye kazi ya eneo lolote katika kanisa, anamtumikia Mungu. Ndio maana kuna utumishi wa Mungu mimi wanaugawa kwa mara mbili. Kuna utumishi wa madhabahuni na kuna utumishi wa sadaka. Kuna wale ambao wao hawawezi kuhubiri, hawawezi kuombea, lakini wamejitoa wao mili yao na nafsi zao, muda wao na mali yao ili kumtumikia Mungu. Na kuna wale wanamtumikia Mungu kupitia uimbaji wao, kufundisha kwao, kuomba kwao. Hapa nazungumzia watu wa kwaya, nazungumzia praise, nazungumzia watumishi wa Mungu na wahubiri mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumtumikia Mungu na kutumiwa na Mungu kuna faida kubwa sana kama mtu utakuwa na ufahamu na ukaamua wewe mwenyewe kujitoa kwa hiari ili uweze kumtumikia Mungu, ili uweze kufanya kazi ya Mungu kwa upendo, kwa hiari, na ukiwa umejitoa pasipo kuangalia hali wala mazingira ya muda uliokuweko na changamoto ulizozipitia kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanaposema waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache, maana yake kuitwa sio kutembea au kuitika ule wito. Sio kila anaitwa anaweza akaitika wito. Waitwao ni wengi lakini wateule nini? Ni wachache. Mtu anaweza akaitwa na Mungu, na Mungu ameita watu wote waende kwake ili wapate kumtumikia, lakini huo wito watu wanaweza kusikia na wakaamua kuupuuzia, wasitumike na Mungu au wasimtumikie Mungu. Nitakufunulia siri ya kuona Yona alionyesha namna watu wanaweza kukataa kutumiwa na Mungu. Mungu alipokuwa anamtuma ili akamtumikia kwenye kazi yake, Yona alikataa. Safari ilikuwa ya kwenda wapi? Ninawi. Yeye akakimbilia wapi? Tarshishi. Hasara za kukataa kumtumikia Mungu. Yona alikataa kumtumikia Mungu, amekaa mashua ya watu pamoja na wengine, na abiria wengine, akawasababishia hasara kubwa sana. Sio hasara yote ni kwa sababu kukataa kumtumikia nani? Kwa yoyote anayekataa kumtumikia Mungu, maana yake kuna hasara lazima kubwa itaambatana na yeye kwenye maisha yake. Nini hupata au hutokea mtu anapotumika au kutumiwa na Mungu? Jambo la kwanza kwa mtu ambaye anamtumikia Mungu, ambaye amejitoa kwa hiari yake, amejitoa kwa upendo wake, amejitoa kwa utii wake kuifanya kazi ya Mungu, jambo la kwanza ni baraka za kimwili. Nimekufundisha kabisa utumishi wa Mungu upo kwenye namna mbili. Kuna watu naona wanatoa sana, waende sana kanisani, lakini wanabarikiwa. Unaelewa vizuri eh? Wao wanamtumikia Mungu kwa mali na fedha yao. Chochote kimwambia kuhusu habari ya Mungu anakifanya. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia nini? Chakula chako na maji yako, Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Na Mungu anasema ukimtumikia yeye, barikia chakula chako. Na anasema hapatatokea mtu atatoa mimba yako. Maana yake watu hawatakamata uzazi wako. Ukipata mimba, uzao wako hautaharibiwa na wewe hautakuwa tasa. Kumtumikia Mungu kutafanya mtu asiwe tasa. Kumtumikia Mungu kutafanya mtu mimba yake isiharibiwe. Kumtumikia Mungu kutafanya mtu asiweze kulala njaa, sio maskini. Shida watu wengi, Wakristo wengi makanisani tumetaka tu kufanya ibada, lakini hatuko tayari kumtumikia. Kwa maana watu wanaweza kuja kanisani hawatafuti nafasi ya wao kumtumikia Mungu, wanataka kuja kusikiliza tu na kuomba na kuondoka, kuombewa na kuondoka. Afuata kuishi baraka. Lazima wewe utumike mbele za Mungu, umtumikie Mungu ili Mungu ayatumikie maisha yako. Uje tusemezane kwenye hoja yenye nguvu. Yenye nguvu unaipata wapi? Unaipata ukiwa unamtumikia nani? Mungu. Unaweza kumwambia mimi nimekufanyia 1 2 3, mbona ninapitia haya? Kwamba ninapitia haya, maana napitiaje haya mabaya, na wakati mimi daima nakutumikia wewe, ninafanya kazi zako, ninafanya mambo yako, nina muda wangu nilitaka nipumzike, lakini nikasema sitapumzika ili niyatimilize mapenzi yako, sitapumzika ili nifanye kazi yako. Ningeweza Jumapili kulala tu nyumbani, ningeamua tu kutulia na kupiga umbea, lakini niliacha ili kufanya kazi yako, ili Bwana uyafanye mambo kwenye maisha yangu. Imekuwaje napitia mateso haya? Imekuwaje napitia magonjwa haya? Hiyo ndio hoja yenye nguvu na kusikiliza na Bwana, kwa sababu umetumika kwanza mbele zake.